Tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzuni kuhuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzuni kuhuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue.
Mwana lya Omwoyo Mutakatifu.
Amina.
Munguru abe na inwe.
Nase omoyo.
Tosorore Omonene Nyasaye igwa amasabo iga togosabera omong'ina Elizabeth, nigo togosaba ng'a omosomba oyo iga kwang'anyetie korwa ase ense eye iga, mobeke ase oborabu na omorembe amo na abatakatifu bao, nabo togosaba yonsi goetera ase Kristo Omonguru oito.
Amina.
Tata oito ore igoro.
Erieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwancha kwao gokorekane ense iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna intwe togotigera abagotochegia, tobase gotobeka ase ogoteemwa, inee otoorie korwa ase obobe bwensi. Amina.
Ase Maria.
Gwaichoire eneema, Omonguru nare naye, kwanyorire egesio kobua abakungu bonsi, na Yeso omwana bw'enda yao nare egesio. Maria Omotakatifu ng'ina Nyasae, otosabere intwe nabasaria, bono na ase ekero ki'ogokwa gwaito. Amina.
Bana ba Tata na ase Omwana ase Omoyo Omotakatifu.
Buna bwarenge kare, bore bono, borabe emiaka yonsi. Amina.
Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mama Elizabeth aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Mbio.
Ogotwara ogosoma gwaito korwa ase rirube ria kabere ria Paulo omotomwa gochia ase Timotheo. Timotheo 4:51 goika 53. Inaki inche bono naikire koumorwa buna okoruegwa gw'ekeng'ungwa, na engaki yane y'ogokwa yaikire. Narwanire esegi ere engiya, nakoorire orogendo, narendire obwegenwa. Magega ase aya, nagacheirwe egutwa y'oboronge, arang'e ase rituko riria, gose tari inche bieka arang'e, korende n'abanto bonsi abanchete okoorokigwa kwaye. Ring'ana ria Nyasaye. Totenene ase obotenenki bw'ebango.
Omonguru abe nainwe. Ogosoma Injili Takatifu buna erikire na Luka Omotakatifu. Luka 23, togosoma 39 na kwenderera. Oyomo bw'abaria abasaria babambetwe akamorama akabora, "Inee, tari aye Kristo? Etorie aye omonyene na intwe ototorie." Oyo kabere akamokania akabora, "Aye tori komoiroka nonya Nyasaye, aye kore ase ekina keria keria? Intwe ekeene mboronge ekiagera twaeirwe eng'eria ya boronge y'ogokora gwaito, korende oyo takoreti gento kende kebe." Erio agatebia Yeso, "Yeso, ong'inyore ekero ogocha ase oboruoti bwao." Yeso akamotebia, "Ekeene nagotebirie, rero nobe amo nainche Paradiso." Eyo mwaigure Evanjili Omonguru.
Twaumeranire iga, togosaba amabera a Nyasaye, na ebisio bia Nyasaye, ne chinema chiaye, gochia ase omong'ina Elizabeth Sarange Ochoi, na Nyasaye bw'amabera, oyo omotongete akamoa obogima bwaye ase ense eye, anyare koba gakomwarigania gochia ase oboruoti bwaye botakoera. Rero nigo tore namayianda na tore nokorera, anene mono ase efamiri, lakini kitore Abakristo twegenete, ntomanyete ng'a okobokigwa nkoroo korwa ase abakure. Na hivyo basi katika siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi Mungu, Mwenyezi Mungu, kupitia neno lake takatifu anatupa tumaini juu ya ufufuko. Korwa ase ogosoma gwaito gotang'ani, tumemwona Mtakatifu Paulo akimwandikia Timotheo waraka akimwambia, orwanire esegi ere engiya, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Esegi eye engiya arwanire neririe? Paulo nabwate hardships, he endured some hardships, difficulties, he was in prison. Lakini esegi bono agototebia iga tari esegi ye gose vita za kimwili, korende nesegi engiya, a spiritual fight. A spiritual fight, esegi arwanete yokwegena.
Kagera agoteba ng'a orwanire esegi ere engiya. Na ase obogima bwaito buna abakristo aba tore moyo orogendo. Ase omong'ina Elizabeth Sarange Ochoi, orogendo rwaye nigo arochagete ekero arenge inse, na orokorire. Naki arokorire? Iga arokorire ase amakweri y'ense eye iga, korende tamineti ng'a orogendo oro iga erwaerera iga abwo, yaya, eye na enchera gochia ase obogima bonde. Igo iga akorire orogendo rwaye ase esabari ya Nyasaye ogo, korende we being Christians, the pilgrims Christians, ogendereire naende kogenderera are gochia bosio ase okwenda koumerana na Nyasaye. Omobere oonchoreretwe, it's the form of the body that has taken another form, lakini korende nkwenda are koumerana na Nyasaye oyu ore omorwoti na omobui oito twensi. Orendire okwegena, okwegena korokio okwo ase batismo nabatisetwe agasanga ase amakweri a Kristo, na okwegena koria aereretigwe ase rituko ria batismo okorendire. Naki akorendire goika ng'a nere omanyete amo na Nyasaye. Na korwa ase ogosoma gwaito kwa Evanjili entakatifu twanyarire koba tokorora omoibi babere babambetwe amo na Kristo. Oyomo akamochecheria, na oyonde akeerukia akamoboria, aye tori koiroka nonya na Omonene, ase gekogera twensi nigo tore ase ekina keria ekebe. Oyo ere gaitwa bosa atari na kibe kende gionsi, korende intwe twaegwa kulingana na matendo yetu. Akamotebia, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu akamwambia, hakika nakwambia, leo utakuwa nami paradiso. Hii inatufunza nini? Inatufunza kwamba dakika ya mwisho inaweza ikaokoa, na ndio maana tuko hapa, hatujui dakika ya mwisho Mama Elizabeth Sarange Ochoi aliongea nini na Mungu wake. Ntomanyeti nki akwanete ase edakika eria omoerio. Igo twensi buna abakristo na buna omong'ina omomanyete Nyasaye, ntobwate ogosemeria ng'a eng'ana eria akwanete omoerio gochia ase Nyasaye oywo omotongete na ore tata oito, na eng'ana enene na kegima mono, eng'ana yokorigia gosoa ase oboruoti bwa Nyasaye. Twensi buna abakristo tuungane wote pamoja, tuombee familia, Mungu awape tumaini, tumaini la ufufuko, baegene botambe na wakuwe watu waaminifu kwake Mwenyezi Mungu, hata kama mauti inakuja. Mauti ama kifo kwa hakika iko, we cannot escape death. Death is a reality. We are all candidates of death. But what matters is that personal relationship that we have shared with our brothers and sisters who are here, with the colleagues where we are working. Eki nakio kieng'encho mono, nobwanchani boria na oboamate boria tokorokia bari bonsi tore amo nabarabwo, aria ase twatwetanaine ase togokora chigasi chiaito. Eki nakio kere kieng'encho. Na omong'ina omenyire buya obogima bwaye ase ense goika emiaka Nyasaye amoire, tiga tomosabe ng'a Nyasaye anyare koba gakomwanchera amwariganie ase oboruoti bwaye na amoe omotimoko na omosasoko otakoera. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Amina.
Tata Nyasaye, mbuya mono ase ekeegwa kia omong'ina oyo iga Elizabeth, togosabera efamiri yaye mono bari bamorendete ase obogotu na ase oborwaire. Kobaa obogima obuya bwa omobere na omobere ase okorenda omong'ina oyo iga, naende obae ogosemeria ase obogima botakoera. Omong'ina oyo iga tokomosabera ase omorembe na omosasoko otakoera, ekero gia Pasaka omwana bw'oito na Kristo, omwana oo nere tiga asange obogima obwo oboyia ase obonda bwao. Togosabera abaminto babwate emechando ya makweri, abaminto bakwereirwe na abamwabo, Nyasaye oito obaremie naende omenye ase chinkoro chiabo na ase chifamiri chiabo. Omonguru otoigwe.
Gwachire asore ase chinsa echi iga, ore ase egesasimero kiago. Rigereria omong'ina baba, okorire orogendo, tabokirie emeremo yago kwamochorerete koba ase ekeresia eke iga. Rigereria abanto baye atigire magega, abamwabo bonsi, abwo bare n'obororo na okweumia okonge. Nyasaye oito batinyie amariga, naende barende okwegena kwa baba. Omonguru otoigwe.
Nyasaye oito tokori ng'a mbuya mono, ase.
Ase eng'encho kwaraire abaminto korwa esafari yarenge entambe naende kwabaikire buya, twagenderere kobaimokereria igoro naende togende kobaa. Rora chingaki chia mambia ntobwate omoyega bwa omong'ina Sarange, twayebekire ase amaboko ago, Omonene onyore ang'e goetera ase chinguru chiago na abageni bare ase chichinyo ao ao, nabo baranyare koba bagoika buya gosanga amo. Omonguru otoigwe.
Ewe Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie leo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba Mwenyezi, kutolea kwako mwekemu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Mama Elizabeth. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi kutawala daima na milele. Mungu awe nanyi. Moimokie chinkoro. Toake buya ase Omonguru Nyasaye oito. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukushukuru daima na popote, Ee Bwana, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti, ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu aliyekubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Tunakuomba uvitakatifu vinywaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akaushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yusuf Mairura Okemwa na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Mama Elizabeth Sarange uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Mjalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, naishi na kutawala daima na milele. Omulembe w'Omukuru wetu Yesu Kristo abe naimwe amatuko onsi. Tena n'omulembe o Kristo ase okoimokia amaboko igoro iga, ogokwana nimwate omulembe gose mwatebani omulembe o Kristo, omulembe o Kristo, omulembe o Kristo.
Wa Mungu Baba tuhurumie, Mwana-Kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tuhurumie, Mwana-Kondoo wa Mungu Baba tupe amani, Mwana-Kondoo wa Mungu Baba tupe amani, Mwana-Kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tupe amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona. Nyasae Omonene one, naye igoro ase altari igoro, nayebekire asore ngosasima.
Obonene bwa Tata na ase Omwana na ase Omoyo Omotakatifu. Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia kumbusho pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia mama yetu Elizabeth Sarange afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala daima na milele. Munguru abe nenywe. Nyasaye omoibionsi abasesenie naende abarende, Tata na Omwana na Omoyo Omotakatifu. Motigare nomorembe o Kristo, komotagenda komorora Nyasaye, emisa entakatifu yaerire. Motware omorogoba omuya. Toikaranse ng'ora. Mwensi koraigana ng'a mwarosire. Mungu ni mwema na kila wakati. Tokoira ribaga eri iga buna parish naende buna esenta y'amasabo ase ogotebia efamiri y'omong'ina Elizabeth Sarange pole sana ase ogosiria omong'ina, naende tokobakera buya buna efamiri na mono baria bamoeretie ase obogotu na ase oborwaire, naende ekero abaganeti mono buna abana baye, buna abachukuru baye, buna abaamate, buna ab'efamiri. So bari mwensi mwamoeretie, on behalf of the church and on behalf of the Good Samaritans, tokobakera ng'a mbuya ase emeremo emiya. Bono nkorang'erinde bakeigo bache bakwane eng'ana eyemo, erinde tumanye kogenda kobless omobere na koyoira ase enka ase ogotimboka, naende ase okobasomera emisa na continue.
Na Abakristo mwensi mwaikire iga abairi, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tiga totebi Nyasaye ng'a mbuya mono, natoete omong'ina Elizabeth, akaba naintwe, agatworokereria, agatotebia buna tokomenya, ne chingaki chiaikire orogendo rwaye rwaereire aiga. Tokomoiraneria mbuya mono, ng'a nonye tore na amariga amange, tiga tomoiranerie mbuya mono. Omong'ina oyo iga Elizabeth namorera ase obokristo, nonye ore baba. Chingaki twarenge Nyamagwa, iga igo twarenge sobo, noo twarenge na omong'ina baba Elizabeth. Nabo arenge gotoma omonto I think gose Jane, nteberie omwana oria bwa Musa, na inche nonde tantiga, na inche naki kiagerire ng'a natwarire riyianda, gosiria omong'ina baba twarenge nere chingaki chintambe, narora ng'a nonye okorware goika ndaramoganya, ndaramorigereria, motebi ng'a esafari engiya. Efamiri mosesenigwe, naende ekero tokorera, twarera na abanto abang'aini. Ekiagera emiaka eye baba akorire, ntokomanya gose ntoike ororo. Nki toramosiriri chinchera chiaye chindonge tonya gochiira kombo? Goika tomotebi ng'a onye kwararire mama, onye kwararire baba, otimoke ase omorembe, ntoumerane chingaki chiria Nyasaye ararore. Mosesenigwe mbuya mono.
Mbuya mono sana omong'ina Priscilla, oyomo rero igo amo naintwe, nere acha pole on behalf of the kanisa.
Efamiri kobakera pole, naende mbuya mono ase eng'encho omong'ina nabarerete nainwe mwaramorerire. Korende nkobakera mbuya mono, naintwe buna ababatista, ase ensemo yaito, chingaki arenge ne chinguru twakorete emeremo nere, omong'ina orenge omokong'u ase okwegena, korende efamiri nainwe tokwabori mwege omofano oye, moteme bokong'u nainwe mwende okwegena moike ase obogima mbuya mono.
Mbuya mono sana.
Abakristo na abanajumuiya, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tokore ng'a mbuya mono ase eng'encho kwaretire ritang'ani ekeng'wanso ki'emisa, twachire gosomera omong'ina Elizabeth. Tokore na efamiri nero mbuya mono eng'encho bamorendire emiaka ere ime, bakora egasi ere engiya, yokorenda omong'ina ase amatuko amange. Omong'ina nabwate okwegena, efamiri nkagete ng'a okwegena nkoro, buna akomenyete twarabeire naintwe amatuko aya twabeire naintwe. Tobere ng'a mbuya.
Ngokwana twarenge kera rituko ekero togokwana agotebia ngosabera tobaisa korigereria magega. Kwa hivyo tunamwombea Mungu, na mimi nimefurahia sababu anti yangu alikuwa mama wa imani, amekaa kanisa, amelea watoto wake kwa kanisa, na nimefurahi kwamba ndugu zangu Philip, Richard wote, sikupanga mambo ya kifo, sikupanga nikikufa nitakufa hivi, sababu kifo ni fumbo, kila mmoja ajui. Kwa hivyo ndio sababu hatupangi. Lakini vile naona anti yangu amelala hapo, alipanga kwa imani na yale aliongea na Mungu. Mimi niko na hakika kwamba aliambia Mungu ampokee kwa hii miaka amempea, akaishi na sisi, tunasema asante. Kwa hivyo ndugu zangu Richard, Philip na dada zangu Lucy, Marcela na Agnes pia ni mgonjwa, tumuombee. Nawaambia pole na muendelee kwa imani yenye anti aliwacha nayo, aliwafundisha, aliwalea kwa imani ya kanisa. Tuko pamoja na tuendelee kuombea anti apumzike kwa amani. Asante sana.
Wakristo wenzangu, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Baba Paroko, Father Makija, ninakushukuru sana kwa kupata nafasi hii kuongoza kwa misa takatifu ya mama yetu. Hiyo hatuichukulii rahisi, ni kusema asante. Vile umeacha kazi ingine na saa hii uko nasi. Asante sana. Kwa familia ya Ochoi na Nchogu kwa ujumla, tumepoteza mtu muhimu sana. Tumepoteza mama mwenye alikuwa anatupenda sana, mama mwenye alikuwa anapenda kila mtu, mama mwenye alikuwa kila siku alikuwa na hapa, ikifikia saa 9, saa 10 alikuwa anachukua salamu zake, na ikifika wakati wa kusali kwake, akiwa peke yake kwa room, utakuja na hutaingia kwa nyumba yake, atasali amalize, ndio unaweza ingia umuone, ama hata kama ni mgeni ndio unaweza enda umsalimie. Kwa hivyo tumepoteza mtu mwenye alikuwa anatupenda sana, kwa vile kwa hii somo zake ama wakati alikuwa anasali alikuwa anatuombea watu wote as a family, wajukuu na ndugu zake mahali alikuwa ametoka. Hakuna wakati alikuwa anakosa kuwauliza vile wanaendelea, alikuwa anataka kuwajulia hali. Kwa hivyo ni mtu muhimu sana tumepoteza, na mwenye alikuwa ni unifying factor kwetu kama watoto wake kwa familia hiyo. Ni kitu hatutasahau, na ndio maana tumekaa na mama miaka 19. Miaka 19 mama hajawahi kaa hapa nyumbani. Mama amekuwa akikaa nasi, tuko wawili vijana, dada zangu wako makwao. Mama wakati alikuwa anakaa naye, akichoka alikuwa anaenda kwa ndugu yangu mdogo Philip, anakaa huko, kumpa free hand. Ukichoka wewe sema tu, usafiri uende kwa mtoto wako. Kwa hivyo saa zingine ulikuwa unapata hapo Nairobi, saa zingine hapo Eldoret, wakati Philip alikuwa Eldoret. So ni mtu alipenda familia sana sana. Hiyo ni kitu hatutasahau. Na pengine ndugu yangu na dada zangu, tuige hiyo mfano wake wa mama. Na kwa ugonjwa wa mama 2010 alikuwa mgonjwa upande wa pressure, ikamweka chini kabisa, tukafikiria Pengine anaenda, lakini Mungu alifanya miujiza akapona, na akapona, akapewa madawa yenye amekunywa from 2010 mpaka wa leo, akapata hiyo stage 1. As a family tulifanya juu chini, tukafanya kulingana na uwezo wetu, tukampeleka hospitali akatibiwa, na bahati nzuri Mungu naye akafanya miujiza yake, hiyo ugonjwa wa kansa kwa vile ilikuwa ni stage 1, akapona kabisa, ikamuondokea. Hiyo ni shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwetu as a family ya Ochoi ama Njogu family kwa jumla. Mama alipona ndio tukaendelea kukaa vizuri, akiwa kwangu, saa zingine akiwa kwa Philip, mpaka mwezi wa nne. Mwezi wa nne ndio mama alisikia vibaya, akawa mnyonge. Tukaamua kumpeleka St. Mary's Hospital. Kufika pale wakasema huyu sio mgonjwa wa kurudi nyumbani. Wakamlaza pale hospitalini, ndio wakaanza kumchunguza waone ni ugonjwa gani yako naye. Walipomwangalia walipata mama hana chumvi kwa mwili, chumvi imeisha, that sodium ilikuwa imeisha kabisa, ndio ilikuwa inamweka chini. Saa zingine anakosa fahamu, ama mkiongea saa zingine hamwezi elewana vizuri. Wakatuambia hiyo tutajaribu kuiangalia na tumpe booster ya madawa ndio chumvi ikuje irudi. Wakatuambia sasa mpeleke nyumbani, tutawapatia madawa ya kutumia nyumbani, na wakamweka kwa ini wakati atakuwa kutoka nyumbani au anaenda kuangaliwa vile anaendelea. Kwa hiyo muda wote alikuwa from mwezi wa nne alikuwa akitumia madawa ya kuboost chumvi kwa mwili, na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kusikia mambo ya chumvi, ya chumvi inaisha kwa mwili wa binadamu. Nimekuwa nikijua mambo ya sukari, lakini wakati nilisikia mama mambo ya chumvi ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza kusikia chumvi saa zingine inaisha kwa mwili. So aliwekwa madawa na kufikia tarehe 7 mwezi wa 6 ndio mama akatuambia najisikia miguu uchungu. Tukaamua kumpeleka hospitali. Kabla tumpeleke hospitali, aliongea na dada yangu, dada yangu alimpigia simu akaongea vizuri sana, kumjulia hali ya watoto. Dadangu akamwambia ako sawa, watoto wako sawa. Huyo ndiye alikuwa mtu wa kwanza wa mwisho kuongea naye. Bila waliongea naye saa hiyo ndio kitu after 5, less than 5 minutes, wakati huwa anapeleka hospitali, ndio akaanza kujisikia kama iko kikohozi, ni kama anajisikia kukohoa lakini haitoki. Tukakimbia mpaka hospitali. Tulipofika hospitali walimpokea pale, wakamwangalia kitu for about 30 minutes, ndio wakatuambia mama hapana organs zimeisha, zimekuwa hatuwezi kukusaidia, na akapumzika. Kwa hivyo kwa hiyo miaka yote tumekaa naye, tunarudishia Mungu shukrani, tunasema ni asante kwa vile tumekaa naye vizuri, kwa vile sio rahisi kupata mama anakaa na watoto, kwa vile iko wengine utasikia wanakuambia nipeleke nyumbani kwangu niende kukaa huko, lakini alikubali kwa vile alikuwa na upendo na watoto wake. Hakuna mwenye alikuwa anabagua, wote kwa jumla alikuwa anapenda, na tunasema Mwenyezi Mungu ni asante sana. Thank you.
Tena gocha bosio family members, tena gocha bosio mwensi iga, ekero ababisi babo barure tenena iga, tenena iga ase omoroberi iga.
Abakristo baminto, abana bari family members, yokwana kwa Richard Oye. Namba we communicate na Philip Ojoinwarega Moroche ino one another. These are the family members. Una mwana oyo gakwani tu mulinda abarwaire abarabe engencho na ase obogima bwaitu. Therefore, family members, Father Father Bina, ochire misa kerera naende misa etairi, nateba mpaka ekware kwenda mpaka ekware gochia Nyasaye abasini naende abene. Obana basaba ase Omwana ase Omoika Omotakatifu. Bono ntagete gosibia omobere oyo buna family members babere iga, egere tosibie omobere oyo bakoyoira gochia ase eka.
Nafikiri nimekuja protocol kidogo kwa sababu imenilazimu. Padri, kwanza asante, nimeomba maneno yote na kwa niaba ya familia mengi nitasema tukifika pale nyumbani na wageni wengine wako hapa watasemea kule. Lakini kwa heshima ya mama, unajua sisi kama familia ya kanisa hii mnatujua na tunawajua na tunafanya tuwezavyo katika kujenga hili jumba. Tumeshiriki katika vile, na kwa sababu sina hakika kwamba padri atakuwa kesho, kuna kitu nataka niseme, kwa sababu sina hakika kwamba atakuwa kesho. Najua padri inaweza kuwa ni yeye ama si yeye, sivyo? Kwa hivyo afadhali niseme. Na nafikiri Jumapili ile mama alipoaga, padri ulikuwa na mchango wa 10% katika ward ya Nairobi ya diaspora. Kulipokuwa na ule mchango, mimi ilikuwa imepita karibu siku 5 ule mchango ukiendelea. Alafu hii Jumapili hii moja ambayo ni tulikuwa tunasherehekea mwili na damu ya Yesu Kristo ambayo ni Corpus Christi, nikatuma mchango wangu mdogo pale kwako, nafikiri you acknowledge that receipt. Na ilikuwa hiyo Jumapili mama alielekea kuaga. Baada ya dakika 30 mama alipokuwa anahudumiwa akatuondokea. Kwa hivyo sijui ni kwa nini ikawa kwamba ndio siku ile nilitoa huo mchango siku ile, na ikawa ndio siku hiyo namtolea mama sadaka ya kumwaga. Hilo ndio nimejiuliza, nikasema asante kwa kanisa hii, kwa sababu nilikuwa natoa sadaka kwa kanisa hii ambayo mama anashiriki, na baada ya dakika 30 akatuondokea katika ile sikukuu ya kusherehekea mwili na damu ya Yesu Kristo. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi kama wanafamilia tuna dada yetu ambaye tunampenda na ni alilelewa Katoliki, lakini akaolewa kule nje. Japo umeita wale ambao si Wakatoliki waje, hakuja kwa sababu moja. There's a request we are making as a family on behalf of my sister who is whom we love so much and her husband, please, shemeji njoo hapa tafadhali. Shemeji Jane, where you please come near to, please come near, nakuomba uje hapa karibu. Shemeji yangu uje hapa kwa niaba ya mama, kwa sababu huyu dada yangu ambaye namfuata hajashiriki kanisa hili kwa miaka na mikaka alipoolewa, lakini alipoenda ile kanisa tulisema wampende Mungu na waendelea kupenda Mungu. Kwa hivyo huyu shemeji wangu anataka kutoa tunuku kidogo kwa kanisa hili ili kusaidia kanisa, na kwa heshima ya mama, kama shemeji ambaye alichukua msichana kutoka kanisa hili, angependa kurudisha mkono katika nyumba hii ambayo umemlelea mtoto ambaye ni mke wako. Shemeji.
Okay, asante shemeji. Tumsifu Yesu Kristo. Asante Reverend kwa huduma nzuri, very short one, decent, umebarikiwa. Mungu aendelee kukusaidia kwa huduma hiyo. Asante. Niko na mambo kama matatu nataka kusema.
Hapa kwanza nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo la kwanza, mimi nimelelewa hapa Keumbu. Watoto wengi wamezaliwa juzi. Nimelelewa Keumbu hapa, nikasoma shule ya St. Paul Amasago, nikatoka 1977. Na wakati huo wote nilipokuwa naishi hapa Keumbu, nilikuwa nimejua familia ya Njogo. Nikajua huyu mama hata kabla sijajua mke wangu akiwa mdogo. Na nyakati hizo zote Mungu akaniwezesha, nikaja nikaingia mji wa mzee Ojoi, nikachukua msichana wake, na huyu msichana wa Ojoi ikiwa ni mama ya watoto wangu, amenipa peace time kwa maisha yangu, na tumeishi ndani ya ndoa miaka 40. Nachukua nafasi hii kushukuru hii family ya Ojoi na kanisa ambao mama alikuwa anahudhuria akiwa hapa kabla hajaenda Nairobi. Mimi nimepata elimu, Patrick, nimekaa pengine sababu hujazaliwa, I don't know when you were born. I was educated through the catechists ya kanisa ya Catholic, nikasomea St. Paul's Amasago High School. Kwa hivyo nikaguswa kuingia hii kanisa. Tulikuwa tukiingia kwa mass miaka ile ya 70, kanisa ilikuwa ndogo. Nimefurahi kwa ujenzi mmefanya, na in memory ya mama ambaye alizaa mke wangu na mke wangu amezaa watoto wangu. Nikasema wacha nitoe sadaka ya shukurani kwa ajili ya kuendeleza ujenzi ya nyumba hii. Ni kitu kidogo, talipa paybill Patrick, taweka 50,000 saa hii, alafu niwasaidie. Thank you so much.
Mbuya mono shemeji, igo oire ekereseke siringi 50,000 gaki mbuya mono oseseniwe naende orende omosubati oino buna ogenderete komorenda buya mono. Mbuya mono. Thank you so much. Tuanze kwanza abe barua America nde igoro baigete korwa America igo togoteba gaki Nyasaye abasesenie. There is a special guest who has come from Eldoret, Professor Abuya, tafadhali usimame tu wewe, Professor Abuya from Eldoret, tafadhali. Nashukuru, nashukuru sana, barikiwa. Bye.
Mbuya mono sana ase amasikani ayio. You have done it well because you took the best from our parish. Karibu gaki. You took the best from our parish. Naende abanto b'amasabo nabo bare abororo igo, naende abana mobwate, I can guess. Wale watoto hao wawili, raise up your hands. Wako wapi? Raise up your hands. Raise up your hands. Very good, asante. Abakristo, oyo takorete gaki korwa magoroba, imwakoire ase omong'ina oyo, oretire ase amakweri, otoire 20,000, togore chigari mbere twakana na bishop ache kogora ekanisa. Mwensi mutebe mbuya mono ase Nyasaye. Buya sana, naende ekanisa eye iga, bari more aware of the accountability, I'm very sure Richard is aware and Philip. Now we are talking about it's around 30 million. Amo ne ebinto twagenda gokora iga, tobatebie mbuya ase emeremo eye y'abakristo b'amasabo. You have become so generous to the church, and still I'm seeing the generosity going on. And omwesike oyo bwa omong'ina oyo, ogera bwate obuya igo, naintwe twatoirwe buya, ogenderere koba buya igo botambe, naende obe igo mpaka bwegotere. Karibu gaki. After, namotegereria, after blessing the body, bono tokogenda in this order, the family members will be ahead, kila ine mokwenda Naende obotuko bwakoera, goetera ase Kristo Omonene oito.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Tata n'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu.
Amina.
Mogende n'omorembe o Kristo.
Mbuya mono ase Nyasaye.
Bono tokoa omobere gochia nka, naende toumera ase omosomera emisa na komotindeka. Nyasaye abasesenie mwensi.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana, tena kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, tena kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Nitamwombea ninyi kwa Baba yangu, naye atamtuma Roho wa kweli, huyo Roho Baba atakayemtuma, ndiye atakayewafariji mioyoni.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana, tena
Ulivyonipenda. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Kama ulionipa nataka wawe pamoja nami popote, wapate kutazama utukufu wako, utukufu ulionipa, anasema Bwana.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Kama sio watu ninawaombea, lakini nao wale wataniamini, wote wawe umoja kama we Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Sitawaacha ninyi kama yatima, waipeleka roho yako, e Baba, nawe unaupanda uso wa nchi, uso wa nchi upya, anasema Bwana.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Nimorokie amang'ana amaya. Omonene otebire, Nyasaye otebire, erio nimorokie amang'ana amaya, otanya korora.